Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka katika mahakama ya wilaya Babati mkoa wa Manyara, ambapo leo Juni 13 mahakama hiyo imemhukumu John Simoni mwenye umri wa miaka 42 mkazi wa Dareda Babati Manyara kifungo cha miaka 20 kwenda jela kwa kosa la kukutwa na nyara za serikali ngozi ya chui ambayo thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 8. Mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2021 huko katika kijiji cha Mandi Babati Manyara, ambapo wakili wa serikali Grace Mgaya amesema mshtakiwa huyo John Simoni alimtegeshea Felician Mobeshi mwenye umri wa miaka 57 ngozi hiyo ya chui kwenye mahindi na kisha kuipeleka nyumbani kwake na baadaye kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Mgaya amesema baada ya uchunguzi imeonekana kuwa mshtakiwa huyo John Simoni sio mara yake ya kwanza kutegeshea wenzake nyara za serikali na baadaye kutoa taarifa katika jeshi la polisi kwamba wahusika wamekutwa na nyara hizo za serikali kwa lengo la kujipatia kiasi cha shilingi 100,000. Pia wakili Mgaya amesema mshtakiwa huyo amekuwa akitumwa na mtu aliyefahamika kwa jina la Petro Damas kuweka mitego hiyo kwa watu ambao amekuwa akigombana nao ama kuto kuelewana nao kwa lengo la kuwakomesha na baadaye kulipwa shilingi 100,000 baada ya kutekeleza agizo hilo. Hukumu hiyo imetolewa leo Juni 13 katika mahakama hiyo na hakimu Victor Kimario kwenda jela miaka 20, ila mshtakiwa anayo haki ya kukata rufaa ndani ya siku 30 kuanzia leo Juni 13. Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka mahakama ya wilaya Babati mkoa wa Manyara. Mimi naitwa Charles Mangwe.